Ilikuwa mwezi wa 12 wakaniletea barua serikali ya kijiji, nikaenda wakaniambia mimi ni mchawi, nina madawa ya kuchukua hela za watu. Ndio walisema niwachukulia watu hela, anaitwa Chagu Buganzi. Nikakaa, baada ya siku tena wakaniletea barua ya kwenda kwenye ofisi ya kijiji. Nilienda nikawakuta hawapo. Siku ya siku wakakaa kikao cha kijiji, wakasema mimi nitoke, sitafanya kazi yoyote humu, hata biashara yangu nilikuwa nafanya biashara ya kuuza dagaa, nyanya, hamna kufanya. Nikaona tafute pengine, kakaa na familia nikatafuta, nikaona niende Lwamugasa, niende kupanga huko. Kaanza biashara yangu, nilijikopa kahela kwa mtu kakurudisha mwezi wa 8 100,000. Biashara inaenda vibaya tu pole pole hivyo, tofauti na huku nilikuwa nauza. Nahangaika hangaika tu hivyo, niko kwenye upangaji, mara ya mtoto aombe hela ya huko shuleni, huko chuo, hangaika hangaika hivyo tu. Kwa labda wanafanya wivu kwa ajili nasomesha mtoto. Unaniuliza eti unasomesha mtoto kwa nini, una hela unatoa wapi we mtoto wa kike? Na mimi nataka hapo watoto hao waje wanisaidie mbeleni ya safari.
Na waliambiwa hata hapa kwenye uchanja, jamani, anayefanya hicho kitendo aache. Wafanyabiashara wanalalamika aache, japokuwa hakutaja jina, lakini watu wakazidi kulalamika. Na wengine walikuwa wanafanya biashara naye, wanaenda kununua nyanya, anapokuwa pengine na tenga tenga la mwingine linapungua, la kwake linajaa. Sasa inawezekana ni huyu. Unatembea na mtu unajikuta mfuko haupo, utaelewaje? Si ni huyu huyu tu, nimekaa naye hapa, mfuko nikakuta haupo. Si wewe niliyekaa na wewe ndio umeniibia? Nitamwambia nani? Ndio wafanya biashara wenzake waliolalamika ndio wakatupa taarifa hizo. Tukaona tulitangaza ingawa labda anaweza kajirudi. Hatuwezi kuwa tuna sheria ambazo ni za kiserikali. Mtu akiwakwaza mnamtuliza, asipojieleza, asipojielewa kwamba nimefanywa hivi, lazima angewasogelea watu akajieleza, jamani, nimefanya hili na hili, naomba mnisamehe. Lakini halikufanyika. Ni sheria za vijijini. Kwa mfano mtu ameiba kuku, hatuwezi kumpeleka mahakamani. Tuna sheria zetu.
Kama kiongozi na mtendaji wa kijiji, nilijaribu kueleza sheria zinasemaje kuhusu upigaji wa kura na idadi ya watu na kura alizopata, lakini kwa kuwa ulikuwa ni mkutano wa sungusungu, sikuwa na mamlaka nayo. Najua uelewa wa watu unatofautiana. Nisema kwa kura 17 na 102 kumhukumu mtu moja kwa moja inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo kilichofanyika ni maamuzi sasa ya mkutano ule. Sikuwa na mamlaka nayo, ila nilijaribu kueleza na nikafafanua sheria zinasemaje, na serikali hatuamini uchawi, kwa kuwa tunaonya basi tumuonye, labda tu nani kama tulivyomuonya kikao cha ndani. Lakini sasa maamuzi yakatoka.